Ah, si ndio unafanyanga hivyo?
Si ndio?
Si nakwanga sisi.
Eh.
Sasa Uber like ulikuwa unaenda?
No.
Cause angalia, sikia, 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 sikia.
Like niliwaambia hiyo gari yenye tuko nayo ni kama Uber.
Sikia, sikia, sikia.
Wewe unaongea mingi, hutaki niongee.
Ni sawa, ni sawa.
Mi nishaji explain.
Angalia.
Wewe fikirieni, wewe sijui unataka kumaanisha nini hapa?
Cheki, nifanye hivi. Nisha kucheat.
Hebu kufanya tukosane.
Hebu fanya hivi, cheki. Z.
Tumekuwa tukikaa naye miaka 3, sasa unataka kubehave hivi mbona? Tena mbele ya kamera.
Like oh. Si wako, meta, oh, cheki. Unaona mwendo wako hapa? Si niambia ni don't care. Ah, hebu fanya hivi, cheki. Shikilia, nisaidie. Cheki. Tukutane, haki ya Mungu, tukutane.
Come on.
Ah, cheki achana mimi.
Usifanye hivyo.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. Na leo guys niko place fulani inaitwa Botanical Garden, na ukiangalia around there are several couples. Hata kuna wengine wanatokea huku, kuna wale wamekaa huku hivi. So we are happy that at least leo tuko kwa couple hotspot. So one thing guys I want to remind you is there's a video that was pulled down juzi and tunajaribu kutafuta mbinu ya kusettle hizo maissue, and that's why we opened a new channel yenye ndapin link to that channel. It's only really around 200 people. Mkienda kusubscribe hapo tutakuwa tumefika 800, tutakuwa tumefika 1000 subscribers. So make sure you go to subscribe to that channel. Those videos zenye zimekuwa pulled down zote tutakuwa tunazi upload kwa hiyo channel. Hao hata wametoroka ama walikuwa kuna barabara hapo kweli? There's no road there. So guys, let's walk around and greet these couples one by one, tuone kama tunaweza angukia moja moja. So utasimama kwa kona kona huku kama miti. Piu piu. Gentleman, uko fiti?
Niaje?
Mimi naitwa Flexis bwana.
Aha.
I'm a student here Pwani. I usually do interviews. Unaona huyu jamaa anazunguka na kamera. Sasa tu.
No, no, no. Don't.
Eh, eh,
Don't. Don't. I know this guy.
you know.
Nikamwona TikTok na mafidi hata wewe Flex nakujua.
Eh, sasa mbona madam anatoroka?
Kuja.
Njoo tu.
Kuja.
Okay. Hatuwezi post without your consent. Hatuwezi post without your consent. It's not live.
Ni content creation unaona?
Haiko live, haiko live.
Hiyo ni kamera.
Najua iko live hiyo eh.
Haiko live saizi. It's not live.
I know this guy. Huyu jamaa ndo anaulizaga wasichana.
Wewe
Eh.
Ni mbona kile ulisema sijui kazi ya kuinulia chuma ama sijui nini.
unataka kubreak relationship mapema.
Ah, ndio inaanza.
Hata ndo tuna build tu.
Ndio mna build.
Hata hii si hata msikujie hii kabisa. Hii ni fresh
Eh.
Kama sisi sasa si lovers sasa.
kabisa.
Sasa nikuulize tu swali rahisi. Are you expecting her to say no?
Aha.
Ah, tunaulizana tu.
No.
You are guy had coming. Una expect aseme no?
Ananirecord eh?
Huh? I just say it, yani huko tutaweka nini, tutaweka black and white usionekane.
Mhm.
Nauliza una expect aseme no?
No.
Sikukuja madam. So toroka mwenzako na hata hajafika siku ya kuhukumiwa. Kuja tu mami.
Ah, no, no, no.
Kuja kuja. Hataki. Sasa we wako this relationship ikifika kwa hiyo stage yenye
Guys, are you ready for that?
Hata ndakuita kabisa. Ndakuitia alafu ndakwambia ndo ule uende interview si sahi lakini.
wale jamaa ukiona kwa hiyo sure.
Ah, hii ni moto hii.
Hiyo ni moto.
Hii ni kama
Kuja niwasalimie. Acha tu niwasalimie hata kama hamtaki. Nyi pia mtaogopa kweli. Naitwa Flexis bwana. Ushainiona? Madam mainiona.
Bado.
Naitwa Flexis. Huwa tunafanya shows hapa Pwani na pia around Kilifi. Sana sana huwa tuna focus kwa couples. Yani we interview couples. We see how they take a relationship in their own perspective. Ni kitu inawapeleka fiti ama inawatatiza kidogo kidogo. Just sharing my moments yani ya couples. Sasa sijui nyinyi ni mabeshte ama lakini usiambie mwenzako ni coursemate na mmekaa huku peke yenu.
We are coursemate. Tumekaa hapa tunangoja group members wakuje. Actually tunafaa kuwa kwa group sana.
Oh, you're working on groups.
Yeah, tunangoja group members wafike.
Huh. You guys mna hata anything in common?
Mm-mm.
Bro, hujamu approach?
Nothing, nothing really.
Yeah.
Just coursemates.
Okay, fine, thank you. So what's your name?
I'm Christine.
Naitwa nani bro?
Vincent.
Vincent. Hebu ambia basi viewers wangu wa subscribe kwa channel yangu. Just tell them subscribe to Official Flexis.
Subscribe to Official Flexis.
Official Flexis. Alafu utakuwa pia wa kwanza kusubscribe, usisahau kusubscribe. Ni sawa.
Sawa sawa. Okay.
Haya, sawa sawa, we are on a road to 50K subscribers. Be part of that family, sawa? Wacha si tutafute couples bwana. Ah. Hao wakaenda kabisa.
Wametoroka cha kabisa. Acha jamaa tupitie, sijui tupitie hao hapo. Hey! Acha tuone, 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 tuone. Ah! Majamani aje?
Hapana.
Poa poa sana.
Kofiti.
Kwa
Eh, unaweza zima ngoma kidogo, inaweza tuletea shida watu wengine wenye tumekuja kuwasalimia. Mko fiti? Mimi naitwa Flexis and I'm a student here at Pwani University. Huwa tunafanya interviews sana sana. Sana sana we focus on couples. Are you guys couples ama nyinyi ni mabeshte tu?
Si ni couples.
Eh. Ni couples ama couple?
Ah, couple.
Couple. Bro, dem aseme nyinyi ni couple na wewe si mwenzake. Are you a couple?
Hapa sisi ni sisi.
Ni nyinyi. So we are just doing a small interview.
Ni sisi.
Sijui kama mtaturuhusu. Someone was recording, msijali.
Oh, okay.
Kama ni kitu mbaya we can delete. Sijui niweke hii fimbo yangu hapa. Chaja ni yako. Unajua unaweza kaa hivi mpaka usahau, weka tu kwa bag vizuri.
Sawa, asante.
So I don't know, should we do it while seated ama tusimame? Ha? Ha? Chini. Ah, sa nitainama. Lakini kuinama mbele mwenzake itakuwa mbaya. Nikae hapa, si ndio? So bro, for how long have you guys been dating?
Tumekaa 3 years.
3 years. Hey. Madam, you've been having one guy for 3 years.
Eh, si nilijoin first year alafu tukapatana na yeye.
Eh.
Yeah.
Hey. Hi bro tu.
Kwani hujaiona watu wamekaa hiyo long?
Eh. Hebu tuambie, why do you love this guy?
Ah, he's understanding.
Yeah.
Ni msee tu mpoa. Yeah, nampenda tu na game yake iko fiti. Ooh, yeah.
Game anacheza futa ama?
Ah, ni PS PS. PS PS. Ni PS anasema.
Yeah.
Bro, why do you love this lady?
Ni PS, yeah. Udem. Mazee. Unajua ushaikosa reason ya kupenda mtu. Ndio hivyo sasa.
Oh, una reason.
Mimi sina reason. Sina reason.
Hata una reason?
Yaani like mimi nakupenda juu mazee. Ni either nikupenda ama nikupende. Ndio hivyo.
Sawa.
Ndio hiyo ndio reason niko nayo pekee.
Ushaikosana naye tangu mpatane?
Kukosana as in
Yaani ile tu kukosana mpaka useme, ah, acha huyu dem tuachane tu leo.
mimi. Sijaifika hapo basi.
Eh.
Sijaifika hapo.
Madam, hujaifikia point useme huyu jamaa hata ni kama hii miaka 3 imetosha, acha tupumzike tu.
Ah, kuna wakati watu tunakosana lakini sisi bado huwa tunarudiana tu.
Eh. Eh.
Lakini hatujai kosana ile serious.
Eh.
Azi kuna mchezo, kuna mchezo. Kuna mchezo, hakuna kukosana.
Oh, mnakosana ile ya mchezo.
Ah, ni mchezo, eh.
Ana joke.
Eh.
Oh.
So in the next like 5 years ama, acha tusiongele 5, mshamaliza 3. 2 years to come saizi unataka hii relationship ikue wapi mama?
Sasa hapo tutakuwa tushamaliza campus.
Eh.
Tunaishi pamoja, I hope, yeah.
Eh.
Kuna business plan tulikuwa tunataka kufungua na yeye. Yeah. Hata tunataka kufungua hii mwaka. Kuna loan fulani tunangoja, afu tufungue biashara.
Eh. Ufungue biashara. Boss wangu, we mwenyewe kiwewe. Unajua yeye anaweza kuwa anapanga in the next 2 years mkuwe mnaishi pamoja. Kumbe unapanga the next 2 years ukuwe umeoa, uko na familia tofauti kando na yeye.
Hapo kwa familia mazee ni mbali. Bado sijafika hapo hivyo kwa familia. Like ni ile to grow sisi kwanza.
Grow kama nyinyi kwanza mgrow ndio mkileta familia ina grow inside a family.
Hapo sasa.
Hey, interesting.
But no, mimi sijasema ati tutakuwa na watoto.
Eh. Eh.
Kwani tukikuwa na watoto itakuwa mbaya?
Ah, si mbaya. Like si ndio si tusha grow tuko na watoto.
No, in case within 2 years nipate ball. Itakuwa mbaya? Come on. Mbona una behave hivi?
Ngoja itapata. Ah, saa haitakuwa mbaya, itakuwa fine, itakuwa fine.
Mbona ni kama hapa mpatani, ni kama kuna mtu anataka familia, kuna mwenye hataki.
Unajua
Hebu kuwa serious.
sasa niko serious. Si niko serious. Ni like in the next 2 years watoto like yo bado mazee.
Anaisema ni kama ni kitu mbaya tukikuwa na mtoto.
Eh.
Lakini usijali, labda kuna mipango lazima mweke ikuwe sawa.
Lakini ni sawa. Labda kuna miss.
Ah, si ndio, si mtoto yuko, mtoto yuko. Mtoto yuko, lakini si in the next 2 years.
Bado muipe time, si ndio? Hata mimi nami na suggest muipe ka time kadogo, si poa. Okay, acha tu niulize swali ya mwisho before you go to the main thing that maybe imetukutanisha tufanye hii interview. Wazazi wenu wako aware you are dating ama nyinyi tu mna date bora mna date? Lakini 3 years lazima at least mzazi akuwe na aware.
Mi nishaiambia mamangu niko na boyfriend. Nishaipatia huyu akaongea naye kwa simu. Lakini sasa huyu mamake hayuko alive. Sasa hata akiongeanga na anakuanga na brother, lakini hatakangi niongee na brother yake, ananianza kuniambia kwa unataka kuambia ni brother yangu. Yaani ile anakuwa yani ni kama anataka ndugu yake. Mbona huwa hataki niongee na ndugu yake? Na unajua ni rare waongee. Sasa ile moment wanaongea hataki niongee na ndugu yake. Ya, lakini mimi mamangu anamjua.
Anamjua.
Eh.
Bro. Kwa nini hutaki bro wako ajue uko na dem?
Kwani sitaki bro wangu ajue niko na dem? Si yako huko na mimi niko hapa, tuko wawili. Yeah. Mambo yangu ni yangu.
Kila mtu yako.
Ah.
Lakini haina issue. Ya, tuko poa.
Niambie tu kitu moja yenye hupendi kwa huyu jamaa.
Ah, ako sawa. Ni venye saa zingine huwa hapendi kusema asante. Yaani wewe hiyo kitu inaniboa babe. Naweza mfanyia kitu na akose kuniambia asante. Huwa inaniuma hiyo peke yake tu.
Ulimfanyia nini akakosa kusema asante?
Ah, tumefanya vitu mingi pamoja. Kuna vitu mingi, kuna pale mingi nimejisacrifice. Na sijaisikia akini kama ameni appreciate. Yeah. But hiyo si issue, watu huishi.
This lady seems to be very sarcastic on you, bro. Kuna vitu unafanya ni makosa lakini anasema haina issue, watu ishi.
Haina issue.
Eh. Ah.
Sasa yeye asha kuroast. Kitu gani wewe hupendi kwake?
Wa wa wa. Wa nise.
Ai, mbona unacheka?
Ah, sa, ni mbona umenisnitch? Eh.
Kwani
Sikia sasa, sikia sasa. Eh, hii ndo yako.
hiyo si kitu mbaya nimesema.
Na zi like unaweza semaje kitu kaa hiyo mbele ya watu?
Mi najaribu kuwa honest. Ni sawa.
Ah, saa saa, si ni saa, si ni saa.
We kuna kitu yenye pia hupendi kwake? You have to say, si amesha kuroast wewe.
Oh, kitu yenye sipendi kwake. Hebu angalia. Like, unaona like anga ngoja. Acha tafute. Angalia, unaona dem vile ako hivi ako fine. Cheki. Ako fine mazee. Ukiangalia like ako fine. Shida ni mdomo. Hii. Sasa unaona hii example hii ameleta tu hapa. Ako na mdomo sana. Like kelele tu, like huwezi, like unafanya ukifanya kitu like yeye tu para pa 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 para pa manze.
Kai.
Azi watu wafanyangi hivyo.
Wa, huyu leo ameniamulia.
Azi watu.
Mbona una behave hivyo?
Azi like mimi
Wewe ulikataa kumchomea, amekuchomea sana.
Mbona una behave hivyo babe?
sasa
Hebu mnaweza simama kidogo. Director nda prefer wasimame. Tunaweza simama kidogo. Sijui hapa ama pale. Mahali tunaweza ona vizuri. Hapa iko sawa? Haya, simama. Kuja tu tusimame ndio. At least show yetu ishike. Utaacha bag hapo. Kuja hii side ama unataka hiyo side? Kuja huku nani bro? Kuja huku. Eh, hapo. Hapa tunaonekana poa. Haya, chunga sasa usi overheat. So mami yeye amesema unapenda kuongea sana. Alafu umesema yeye pia anakuanga msee hasemi asante. Sasa hii miaka 3 una survive aje kwa mtu mwenye hasemi asante na mtu ako na mdomo? Acha tuanze na wewe, mtu mwenye hasemi asante.
Unajua venye nilisema asemi asante. Ah, sasa unajua nishamzoea. Kwa sababu yeye pia huwa ananifanyia vitu. Lakini akinifanyia mimi huwa namwambia asante. Lakini yeye nishamwambia hata babe hujaniambia asante. Kuna wakati nilifanya nikamwambia hata hujaniambia asante. Akaniambia ah, kwani huoni venye nimefurahia? Hiyo si inafaa kuonyesha nimefurahia like asante. Kwani si hata mimi nakufanyanga kitu fulani na bado unataka ikakuwa kama issue.
Itakuwa kama hiyo.
Lakini yeye anataka tu aniambie tu asante. Juu unajua tunajisacrifice. Unajisacrifice unafanyia mtu kitu lakini haku appreciate. Yeah.
Bro, huyu mtu ni wa mdomo na umekuwa naye miaka 3. Umesurvive aje?
ni kama niko na earbuds hapa. Lakini on a serious note, vile nimekuwa nikisurvive, najua ishi ile maisha yenye Uko na mtu like ikifika hiyo part ya hiyo maisha hauko na yeye, ako peke yake.
Ah.
So akipiga kelele manze, lakini unapenda mdomo. Ha, imagine yenye ana complain ya kusema asante unajua ni gani. Sasa mtu anakupigia.
Ati mimi niko na mdomo.
Si utulie.
Acha ongee part yake.
Huyo ako mavitu.
Si mavitu gani siko na mdomo ama ngoja.
Huyo ako mavitu.
Ni mdomo gani tunaongelea?
Na mwele akikuwa mavitu anakuanga hivi.
Oh, mko kwa vitu wote ama ni yeye peke yake?
Yeye mbona ako mavitu? Mbona ananichomea hivyo mbele ya watu? Unaona tuko kwa screen. Hii ni aibu gani?
Aya, sawa, msifike hapo. Msichome hadi.
Oh, is a lie. Iza. Yeah, so juu ni yeye pekee ndo nimeona like hata yuko chana mazee ni ngori. Sasa si ndo maana like nasema ni yeye tu, acha tu akae hiyo kelele nitavumilia.
We. Ushaimcheat tangu mwanze kudate for the past 3 years?
Mimi na kumcheat. Ngoja kucheat in what sense?
Like, have you ever had another girl? Have you ever seen another girl apart from her? Have you been seeing another woman apart from her?
Mimi mazee, mi na time yangu vile mi kuanga busy. Sipati time.
Ah, na zile messages wewe. Zile messages zenyewe wanakushika nazo.
Si tuna chat ingine na wewe ama ile si namba yako ingine?
Namba yangu ingine.
Ile namba yako ingine.
Ule msichana mwenye ulikuwa unaniambia ati mnasoma naye.
Like si tunasoma nawe pia wewe. Na ni ile namba yako ingine ama sio ilikuwa na chat naye?
Kai. Kai, babe.
Kuna vitu unampatanga nayo?
Huyu ako mavitu, achana naye, muulize swali. Itakuwa kesi hapa.
Ushai cheat?
Sitaki kuniaibisha mbele ya kamera.
Na nataka tu kujua kama ushai kuwa na dem mwingine apart from yako hii dating period yenu ya 3 years.
Kuna demu mwingine?
Hakuna.
Na nasema eh.
Ushai kuwa na dem?
Eh.
Alafu So huo dem bado uko naye ama ulimwacha aende mambo zake?
Unaona?
Ah,
Hata
alikuja. Ngoja wewe ulikuwa na mdate?
acha aongee, acha aongee.
Hebu tulia, cheki. Wewe ulikuwa na mdate, hebu tulia. Sasa unaona huyu dem unajua nilikuwa na huyu. Then at some period of time nikapata huyu mwingine, si nikamchukua. Kaka na yeye. Ule huyu mwenye alikuja for some period of time nikachoka na yeye. So bado ni
Bado ni yeye. Mama, ushaiwahi cheat tangu ukuwe naye kwa relationship?
Mimi sijamcheat. Hata yeye mwenyewe anajua. Mi hata nikienda klabu usiku namwambia kama sikii kwenda, mi namwambia mi naishia na nitarudi. Hata yeye mwenyewe anaweza kuja kunicheck huko na atanipata niko solo na mabeshte zangu peke yake. Yeye mwenyewe ananijua.
Oh, so ni dem wa clubbing kiasi kiasi.
Eh, lazima ujibambe. Ai.
Ujibambe.
We.
Life is a one time offer. Give it your best shot. So, unaona kama iPhone yangu leo naitumia kama nini? Microphone, eh? Alafu pia jioni naweza tumia kama stuff ya naweza itumia kama light, naweza itumia kama banking, naweza weka hapa do, si ndio, kwa simu. Yaani line iko ndani ndio. Then hii simu pia naweza itumia for trade, naweza tumia kuongea na wasee. Do you trust your phone that nobody, no, hakuna activities zinafanyika kwa simu yenye inaweza ruin relationship yako?
Ah, mi sina.
Simu yako iko wapi?
Yeah.
Bro, do you trust your phone has no transactions with, I mean, any activities to do with the relationship apart from your relationship?
It's me and yes.
It's you and you. Mama, umai cheat? Nauliza tu yani. Sasa this is a yes no question. Umai cheat tangu kwene?
Sijai cheat.
Bro, do you cheat?
No.
You don't. Sawa sawa. You know the phones have the phone has everything, eh? Phone huwa inafungulia simu yako. Mbona inakaa ni kama kuna mahali pa kufinya? So madamu utakuwa hapa karibu naangalia.
Juu kuna place moja ya kufinya. Sinajua kuna place moja ya kufinya, mbona usumbue place zingine za kufinya?
Hebu kiasi nichukue simu yangu inilie.
Kiasi kiasi kiasi. Ina aili hakuna hakuna.
Nimesikia iki vibrate
There's nothing. Oh, kuna call, yeah.
kidogo. Nakuja.
Tusonge hivi. Usinge receive tu hapa. Unge receive tu hapa. Ah, money business. Sawa. So tuanze na yako kukumulika. Washa tu.
Kumulika.
Leta, leta, leta.
Namulika nini?
Usimulike kitu.
Namulika nini?
Usidelete chochote mama.
Ah, azi. Shika, shika, shika ufungue.
Wacha nishike tu.
Anza.
Nishike. Acha nishike.
Yafungua.
Haya, sawa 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 sawa. Usi nini, leta tu. Usifanyie chochote. Yeah, so simu yako mbona sawa, iko sawa. So umemsave aje bro?
Mama.
Mama. Ah, wewe umemsave aje?
Babe.
Babe. Sawa sawa, tutatafuta tu yenyewe text ya kwanza yenye imepiniwa ni mama. So tuta search vitu kama babe mwingine huwa anakutext babe.
Anapenda kunitext mama.
Mama, oh, so text mama.
Ama bro.
Anakutext bro.
Tumezoeana hivyo.
Guys, tumeanza tu na WhatsApp direct kwa sababu hii simu nimepewa kama iko WhatsApp. So sioni, naona tu kwa groups. Keep your stickers for future use mama. Oh. Kuna wase wanatumanga sticker na juu ya ni ya kazi gani, si ndio? Sawa sawa. So let's come here and check on cam ya CUM. Umeshai kutext hivyo tangu kwene? Ushaiona text kama hiyo yani kwa simu yako?
Ati amesemaje?
Nauliza yani cam, ushaiona cam? Cam.
Hebu soma hiyo text yote.
Sijasoma text, sisemi text, I'm searching the word cam.
Oh, come. Come ashani text.
Cam. Ushai kutext?
Come gani?
CUM.
Oh.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Ashani text.
Ushai kutext.
Tukiongea uchafu, zile vitu za couples.
So naona kwa group fulani hapa inasema sasa mbona 173,000 pekee? Sawa sawa. Oh, by the way, yani nimeleta chat zenu, sitaki kusoma zenu.
Oh, ni sawa.
Unajua nikisoma zenu itafanya watu wajue vile nyinyi mnaongozana kwa mapenzi. Tusearch kitu kama P. Ushaigongwa ukaumia bro, alafu ukaenda polisi?
Sijaigonga nikaumia. Ah, bado. Bado sijagonga.
Hujaigongwa. So kumaanisha P3 hujaitumia.
Azi bado.
Sasa acha tusearch tu P2 kwa sababu hiyo ndio available. Si ndio? P2, P2. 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 Premier League walimeza P2 after 72 hours. Since wameze P2 sahii wamechill sana. Nimeenda P2 Premier League. Cheki. Oh.
Hiyo Premier League inamaanisha nini P2?
Premier League yani ni group ya wasee wa kuchia futa.
Ah. Oh.
So
Isikuwe ni code.
hapana.
Wanaweza kuwa wanatumia code.
God. Ah, acha tufungue basi group eh. The group unajua by the way wanaume wanakuanga Premier League eh. So unaona Premier League 2022 2023. So iko na, nataka kuona members. Iko na 543 members. Hiyo code inaweza kuwa kweli au kweli?
Ah.
Eh?
Yeah.
Hiyo code inapita wachezaji wanafaa kuwa.
Hapana.
Sawa. So tu search kitu kama kuna kitu inaandikwa kwa TV ya PG. PG ni program lineup. PG. PG ni pregnant, kitu kama hiyo, si ndio? Pregnant. Pregnant. Preg. Watu wana. Haya.
Jamani.
Rada.
Hmm?
Hebu nione. Hebu nione.
Kuna mtu umemtext hivyo, ngoja. Kuna mtu umemtext hivyo.
Aje?
You pregnant?
Hmm.
Eh.
Mbona kuna text hapo inapatikana pregnant?
Hai.
Nako pregnant. Wewe ndio uko pregnant?
Hapana, hatujaiongelea story.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mimi sijai kuwa pregnant.
Nilikuwa nawashtua tu.
Wewe ni we.
Ulikuwa umetense?
We, nashangaa we hapa ni wapi? Ama ni wewe unajaniambia?
Hai.
Ah, ah.
Sawa sawa. Fungua tena. Oh, sawa. Nilikuwa nakushtua kidogo nione kama labda unajishuku eh.
Ah, bado.
So tusearch kitu kama nini ingine? Love, love hizi nazo ni vitu za zinafaa zikuje. Inaleta yenu yenu babe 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 babe. Sawa. Fungulie nini SMS. Simu yako mi kuihandle itakuwa ngumu. Hey, madam. Nice one, nice one. I love the vibe you have. You guys have chemistry. Eh? Mlikuwa mnasoma wote class moja ya mama?
Tulipatana siku ya admission.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Shika.
Ulipata hey, 1453 messages unreplied. Why?
Eh?
Sasa ngoja, unajua nini?
Eh? Eh. Ah, si Safaricom.
Like
Tuambie kwa nini huja reply hizi messages zote.
saa ngoja hebu tuanze.
1453 message unread.
Saa acha tuende nawe pole pole.
Eh.
Unajua nini?
Eh.
Wewe uko hapo umenitext, acha nikuonyeshe example. Sisomi jina saa.
Mm.
Ambia mwambie afike saa 4.
Mm. Mm.
Nimetoka kiasi.
Uh-huh.
Sasa si mbona niambie mwenye ameniambia ati nimwambie?
Huyu ni nani amekutext ati akimaliza anakam?
Asi. Au huyo kwani kukuja ni vibaya?
Huyu ni nani?
Ama ni kamgani?
Mbona hii namba hujasave? Hebu tupige hiyo namba. Hebu tupige hiyo namba. Na hii message si ya kitambo, ni ya jana. Hebu piga hiyo namba.
Ni mtu unamjua?
Hebu niambie ni nani amemaliza ati amekwambia ati akimaliza anakam.
Anakram ama anakam?
Amesema nikimaliza nakam.
Ni mtu nilikuwa nachapia story fulani.
Eh.
Ati nikimaliza
Yeye ndo amekutext.
mchezo. Sasa
Yeye ndo amekutext.
basi alitumia mtu mwingine si mimi.
Hebu piga hiyo namba.
Uko na credit kwa?
Sina credit.
Na mbona chat hata mna chat? Mbona amekutext hiyo kitu moja?
Sasa amenitext mara moja.
Tumepunguza, zimebaki 1428, but ni messages zenye hajazifungua yeye mwenyewe.
Ngoja.
So it means ni vitu yenye haziko, hayuko concerned nazo.
Ni sawa, acha hebu piga hiyo namba.
Ala.
Unajua saa zingine text mtu anaweza kuwa amesoma lakini si lazima
Sasa basi.
Eh, eh.
atapa reply, lakini amesoma. Hata labda amepiga hiyo namba.
Chukua hii namba weka kwa simu yako utaicall.
Mimi nachukua namba yake napeleka.
Chukua hii namba alafu utaicall. Kwa sababu mimi mwenyewe I don't see something serious there. Ni text hujaifungua tangu.
Si text ya jana?
Si ndio yani hajaifungua, so it means andika mahali alafu utaicall.
Ai.
Just write it somewhere you'll call. Aya, save hapo, andika LT.
Sawa.
Save to LT ndio ukumbuke ilikuwa ya loyalty test, sawa. So my lovely sister, bro nilisahau. Hey, sikuwa ni bro, sikuwa ni lovely sister, love wengine. Love sister wako.
Oni sister yangu kabisa.
Unajua sister yake?
Eh.
No, sawa. So huku hebu archives zako ziko wapi? Archives, archives, archives.
Sinanga archives mimi.
Unanga archives. Blocked, spam and blocked. Ziko hapa kwa hii kona. Starred messages, mark as read. What do you think we should sanitize in this boy? Ongea tu, usiogope. Labda kuna kitu yenye umekuwa ukishuku tangu, alafu tunaweza iangalia.
Hebu angalia kama kuna hidden chats.
Si ndio nimetafuta hizo hidden sizioni. Nataka nikupee ufungue photos, ukinipea simu yako ni sanitize.
Eh. Sawa.
Photos, hizo picha sasa unaangalia kama ni zenu ama zake. Nifungulie hapa yako. Fungulia yako. Dema chatting WhatsApp. Hebu tusonge hapa hivi. Kujeni, tusonge hapa juu. Hapa hivi.
Tunaweza kaa.
Ha?
Nimechoka kusema.
Umechoka? Hey. Simama tu, tumemaliza. Acha yako madem hata wachattingi na nini. Acha tufunguliwe WhatsApp direct. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Sawa. Sasa huku nda search kama love eh? Acha ni search love. Love ina umesema umsevaje?
Nimsave babe.
Babe. Alafu sasa love inaleta mtu anaitwa Carlos Rain.
Ah.
Carlos Rain.
Ah, huyu ni nani? Huyu ni beshte yangu fulani. Ni mzungu. Si unajua hii mambo ya kwani love si umesema haikuangi kitu kubwa? As in
Ngoja ngoja niko na swali.
Carlos Rain.
hivyo tu, like ni beshte yangu.
Ngoja ngoja. Nakuuliza swali tu.
Eh.
Love haikuangi kitu kubwa. What do we have?
We have love, but hii amesema tu kama tu love, kama tu beshte tu.
Unajua hata sijafungua ndani, imeleta tu yani hapo. Sasa tukifungua huko ndani ndio huwa kuna udaku wa kutosha. Sasa it's better you say early enough.
Okay. Mtapata love ziko mingi hapo, lakini sasa unajua ni ile tunapenda kuambiana, oh, I love you, I love you too, hivyo back hivyo. Juu ni beshte yangu, afu tena ni mzungu. As in wanapenda hizi mambo tu. Hata ukipatana wanakukisa hapa, like ni kama culture yao. So mimi si mind.
Sasa babe wako anajua hizi story ama uko unaniambia mimi for the first time?
Si anafaa kuwa anajua. Kwani si tunaishi sasa tunaishi century yenye hizi vitu ni normal.
Ushamwambia, ushamwambia? Eh, eh.
Come on.
Ushamwambia?
Kuhusu venye na chat?
Eh, vile una chat na Carlos.
Ah, sijamwambia venye tuna chat but anajua Carlos.
Unamjua?
No.
Nishakwambia babe kuhusu ile nani?
Ngoja.
Wale beshte zangu wenye walitoka majuu.
Wale unakuanga na mabeshte ametoka majuu.
Si ndio wale wenye wametoka majuu alafu nilikwambia nitakutafutia hadi customers. Nilikwambia hao ndo watakuwa customers wako.
Sasa. Kumbe unakuanga na mabeshte wazungu? Haya. Mimi uongo sijui.
Ai, come on. Kwani hao customers wenye wao nakwambia, si nilikuwa nakwambia nitakutafutia customers na ndio wamefika.
Ni customers wa nini?
Ngoja ngoja.
As in, unaona venye wamekuja huku Kenya?
Hebu ngoja. Ngoja ngoja.
Wacha tu explain amalize ndio tufungue hizi chats.
Unaona venye wamekuja hivi sasa hata hawana kaa. Like sasa huyu boyfriend yangu ako na kaa ya kuhaya. So si nilikuwa nimemwambia nitamtafutia customers. Hao wazungu wanakuja kukaa hapa mwezi. Sasa na tumekuwa tukiongea na wao sasa si niko naye kila siku.
Sawa, wacha tufungue hizi chats tuone.
Kila siku. Tuone. Uko na wewe unajua kila siku.
Sasa acha tuanzie acha
Nakwanga nimeenda issues zangu nikirudi, kwani ni kila siku?
so
Babe, wale customers wenyewe wanakutafutia unadhani wanatoka wapi?
haya sawa, acha tusome text eh.
Okay.
Hata
Hi, hi, it's Carlos from Tinda.
Hi.
Uko Tinda?
as in tulipatana naye through Tinder.
Unakuanga Tinda?
Eh.
What are you doing on Tinder na uko na boyfriend?
Ah, si ni up to for fun.
Kwani Tinder ni ya game siku hizi?
Nilikuwa nasikia
Haya sawa.
Tinder ni ya game.
Eh.
no, kuna rafiki yangu aliniambia Tinder venye as in nataka tu kujaribu kwa hiyo app venye Tinder inakuanga fiti. Si ndio?
Inakuanga fiti.
Inakuanga fiti.
Oh, bidhi inakuanga fiti. Yaani sasa hebu tuendelee tuone Tinder.
Aya sawa, sema last time we met ukasema una bikini.
Yes.
Make sure you come with bikini this time. We must swim after the fuck.
Oh.
Hai.
Cheki, angalia.
Ama ni mimi ndio nasoma vitu
Like
Hapana.
vyangu, soma hiyo text hapo.
ngoja.
Hebu kiasi
Hebu cheki, tulia. Tulia.
Hebu tuone. Acha tuone basi na wewe.
Tulia. Ngoja, simshinda na simu. Ngoja, sikia, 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 sikia.
Hebu tuone. Hapana, huyu wewe.
Unajua bidhi inakuanga hivi.
Ah, si mimi, leta basi nimalizie
Tulia.
We.
kusoma.
Ni sawa, ni sawa, acha nianze kusoma. Sikia. Najua nini? Nakuachanga na hata siku mzima naweza kuachia simu yangu.
Hebu nipe simu yangu.
Si tulie. Like mimi nakuachenga simu yangu. Si acha leo nishike simu yako tu. Nime request.
Hebu tuone hizo message pamoja.
Na nataka kusoma peke yangu kwanza. Maybe unasema stories zako. Hebu ngoja. You must swim after the, ama ni fuck gani?
Z.
Factory ama, cause najua sielewi ni factory ama factor.
Z.
Yeah.
Like hivyo ndo watu waongea siku hizi.
Haya.
Surely babe. Babe, hebu nikuulize.
Kwani ngoja, sasa hii naongea, kwani siku hizi siongea?
Hebu nikuulize kuna siku yenye ushaikosa kulala nawe kwa nyumba?
Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi nitajuaje? Mimi mwenyewe cheki bidhaa, cheki, tulia.
Kwa naye. Si kila siku tunakuanga naye.
Tunakuwa naye. Kila siku tunakuwa naye. Ehe.
Hebu angalia kwanza hiyo message hata nilikuwa nimeforwardiwa na beshte yangu.
Asikia. Unaona forwarded hapa? Niambie kama unaona forwarded hapa.
Hakuna forwarded. Okay, I love the next text ni I'll transfer 10,000 to your bank account for your Uber. Thanks.
No, hiyo anamaanisha sisikie.
Okay, thanks honey. You are my world.
Sikia.
Then akasema don't mention it.
Sikia kwa nini unajua kuna miscommunication hapa.
I haven't.
Ngoja, ngoja, niko na swali, niko na ehe.
Unaona hiyo pesa anafaa nitumie?
Soma tu mwenyewe, soma tu mwenyewe.
Hiyo pesa anafaa nitumie?
Niko na swali, niko na swali, niko na swali.
Hiyo pesa anafaa nitumie ni deposit.
Sikia.
Si nilikuwa nimwambia wakikuja watapata kaya kuhaya.
Deposit ya? For your Uber, for your Uber.
Hapana, sasa si niliwaambia tuko na gari yenye tuna rent kama Uber.
Ngoja. Tuko na kahaya. Nani anapelekanga? Si ni ngoja.
Kaya kuhaya ni kama Uber.
Si ndio nani anapelekanga?
Hiyo alikuwa kama amekuwa kama deposit.
Ngoja, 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 ngoja.
Sasa mimi ndo nilikuwa naongea na customer.
Sikia. Si ndio? Sasa tulie nikuulize swali. Eh? Kahaya. Si tunafanya kahaya. Amekutumia do za Uber. Ngoja. Hebu ama 1 plus 1 ni ngapi? Si ni 2? Sasa wewe.
Huyu mabangi zimemshika.
Sisi angalia, cheki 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 cheki. Cheki, hakuna chenye kimenishika hapa.
Huyu zimemshika.
Atulia, sikia, sikia. Kahaya, mimi mwenyewe inakwanga either mimi ama wewe ndo unapelekea client gari, si ndio?
Babe, si unajua venye tunafanyanga hii biashara? Si ndio?
Ah, si ndio unafanyanga hivyo?
Si ndio?
Si inakwanga sisi.
Eh.
Sasa Uber like ulikuwa unaenda?
No, like niliwaambia hiyo gari yenye tuko nayo ni kama Uber.
Cause angalia, sikia, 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 sikia. Sikia, sikia, sikia.
Wewe unaongea mingi, hutaki niongee.
Ni sawa, ni sawa.
Mimi nishaji explain.
Angalia.
Wewe fikiriani, wewe sijui unataka kumaanisha nini hapa?
Cheki, nifanye hivi, eh? Ah, thanks honey.
You're my world. Okay. Aya.
Hizo message mna misread.
Ngoja.
You are putting words in my mouth.
Ngoja, hebu sikia sikia. Mazee unajua lakini for real, cheki. Ni sawa. Like cheki. Like ni cheki, sikia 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 sikia.
Acha nikwambie. Si hivyo venye unafikiria.
Ah, sikia sikia, cheki. Shika.
Babe, nishai kucheat?
Ah, sikia, nataka kuambia kitu. Ah.
Nishai kucheat? Sijai kucheat.
Nimesema umenicheat. Unaona? Like amejitoa amesema enda like okay, stories za ngoja nisha cheat na ngoja nisha kucheat.
Hapana. Kwa sababu huyu jamaa anajaribu kufanya tukosane.
Ngoja nisha kucheat. Hebu fanya hivi, cheki.
Tumekuwa tukikaa naye miaka 3, sasa unataka kubehave hivi mbona? Tena mbele ya kamera.
Like oh. Si yako meta oh, cheki. Unaona mwendo wako hapa? Si niambia ni don't care. Ah, hebu fanya hivi, cheki. Shikilia, nisaidie. Cheki. Tukutane, haki ya Mungu, tukutane.
Come on.
Ah, cheki achana mimi.
Usifanye hivyo.
Macha bag mami.
Ni nini sasa?
Macha bag.
Shida yako ni gani?
Twende tukae tuongee.
Shika.
Ah. Mbona uko hivyo?
Cheki, unadai kuongea? Sisi uongee. Hey, maze hii dunia maze.
Come on. Usifanye hivyo. Ah, nini unatufuata?
We jamaa ume kaa tu tuwafuate tuwaongeleshe.